Mama Alan, baada ya kutosheka na vijana wa nje, ukaamua mpaka kuendea kijana yako
Mm.
Yeah?
mwenyewe mwenye umezaa.
We daktari, unajua chenye unasema?
Wewe.
Na kama kwani mtoto si ni wangu?
Kai.
Wewe wewe wewe.
Ulilala na mtoto wako?
Ni nini? Na si kijana ni wangu.
Sikia.
Kai.
Sisi tunafikiria watoto wakosefu hata kwa mikono.
Kijana ni wangu. Sasa shida
Umesikia hiyo?
Kama ni wako ulale na yeye,
ni nini?
Sikia, sikia mbegu.
si ndio?
Hello guys, maswala kama msafiri guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. Unajua guys, tumeita daktari manze. Unajua mama ikikuwa magumu saa zingine tunaitanga daktari. Brenda alisema ni vizuri tuize daktari alafu tuone venye mambo itakuwa na tuambie shida iko wapi. Wewe ndio ulianza hii maneno ama ni ule ama mlipatania wapi? Sawa. Yeah, so daktari uko aje?
Yes, niko salama.
Mm.
Niko salama, nimeshukuru nimefika.
Mm.
Najua ukiniita mambo inakuanga imekushinda.
Mambo imekuwa ngumu kabisa ndio maana nimekuita.
Ndio.
Naona hao watu wako hapa hivi najua unaweza kuwa unawajua but sasa huyu ndiye kuna shida sana.
Okay.
Mm.
Yes, habari ya mtoto yangu.
Mzuri sana.
Mm.
So daktari, mimi nimekuita hapa. Huyu ni mama yangu na amekuwa akilala na bwana wangu.
Mm.
Na mimi nataka vitu zangu, nataka all my properties.
Mm. Mm.
Yeah, na wamekataa. Wamekataa nazo.
Mm.
So ndo maana nimekuita hapa.
Okay.
Mm.
Mm.
Sawa sawa. So umesema umekuwa wapi?
Nilikuwa Germany.
Umekuwa Germany.
Yeah, nilikuwa Germany.
Ulikuwa unajitafutia.
Eh.
Mm.
Mm.
Sasa pesa ulikuwa unatumia nani?
Nilikuwa natumia mom, my husband.
Mm. Mm.
Yeah.
So mama akaamua kuchukua mali na akaamua kuchukua mpaka bwana yako.
Yes, aliamua kuchukua wote.
Kijana mkwe.
Sasa unaniitia daktari ndio afanye nini,
Mm.
Mm.
Bleda?
Mm.
Mm.
Ndio to solve things.
Unajua bado sistuki hata kidogo.
Mm. Mm.
Unamuita afanye?
Mm. Ndio ushtuliwi.
Habari ya wewe?
Mm. Huyu.
Nzuri.
Mm. Wewe ndio nani?
Mimi Mama Alan.
Wewe ndio mama Alan. Oh, Alan, habari ya wewe?
Poa poa, niko sawa daktari.
Uko salama?
Eh, niko salama.
Asante.
Mm. Kuna mwingine huko mwisho pia najua umemuona.
Huyo ni baba ya Alan.
Huyu ni baba ya Alan.
Habari ya mzee?
Niko salama.
Mm.
Nashukuru kukuona pia.
Yes.
Yeah.
Sasa unaona yeye ni mzee na mmeitana, basi mungemaliza badala ya kuniita.
Mm. Tumeita wazazi, wazazi pia wanakubaliana na hizi vitu zenye zinafanyika mbaya mbaya.
Mm.
Kama huyu ni mama ya Alan na yeye anasema Alan yako sawa kulala na mama ya Brenda.
Mm. Mm.
Na hawataki kurudisha kila kitu ya Brenda. Sasa tutafanya aje daktari? Si ndio maana tumekuita leo.
Okay.
Mm. Utuambie pia shida ilianzia wapi?
Mm.
Mm.
Sasa Mama Alan, habari ya wewe?
Mzuri.
Uko salama kabisa?
Niko salama.
Mm. Unatakia mtoto yako mazuri?
Kabisa.
Mm. Unamtakia mazuri kabisa, unataka asaidike, unataka unampea mwelekezo mzuri.
Mi namfanyia hiyo yote.
Mm.
Nataka asaidike maisha yake.
Mm. Wewe chenye unafanyia mtoto ni vizuri kweli?
Hakuna, kuna kitu nimemfanyia mimi?
Mm.
Hakuna kitu nimemfanyia.
Hakuna chochote ambacho umemfanyia kibaya.
Hapana, hakuna.
Sawa sawa, asante Brenda.
Mhm.
Sasa mimi nimekuja hapa na usikuwe na wasiwasi.
Mm.
Nitakushika mkono na kila kitu kenye kimepotea kitarudi, na hii mambo yenye imeendelea pia najua imekuumiza mpaka akili, lakini tutashauriana mpaka mwisho na kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Okay. Mm, kweli. Mm, sawa.
Ndio. Sasa mtoto yangu
Mm.
Mm.
mwenye ameanzisha hii mambo yote ni huyu mama huyu.
Mm. Huyu mama Alan.
Yes.
Na nini? We daktari, unajua chenye unasema?
Mm.
Ah, nyamaza tusikie.
Mm.
Nyamaza.
We, mi hakuna kitu.
Nikuwa nyamaza, utanyamaza tusikize nini kine.
Kabla sijaenda mbali, umeolewa?
Nataka kujua kweli.
Sijaolewa mimi.
Mm.
Haujaolewa?
Tuliachana ndio huyu.
Kati ya wewe na yeye nani alikuwa na makosa?
Si ni yeye?
Mm.
Ropoka.
Mm.
Yeye ndiye alikuwa na makosa.
Ni yeye alikuwa na makosa.
Mm.
Makosa gani?
Sasa angekuwa na makosa
Sikia tusikie pale kwanza.
Mm.
hata sasa ungekuwa na ndoa. Yeye ako na ndoa.
Ako naye, mi sina.
Sasa tushaona mahali makosa iko mtoto yangu.
Mm. Nimeona, nimeona.
Sasa hii mambo yote ilianzia hapa.
Mm.
Na
Mama
Ilianza na mama Alan.
nini?
na Alan. Yes.
Mm.
Na nini?
Huyu ni mama ambaye alikuwa na akwame, unajua ukikuwa kwa ndoa inafaa unatulia.
Mm.
Hakuwa ametulia.
Mm.
Alikuwa kiruka njia, kiruka njia.
Mm.
Ikafika mahali mpaka wakakosana.
Mm.
Baada ya kukosana akaanza kutembea na vijana wadogo, watoto wadogo.
Oh, mama Alan.
Mama Alan sasa.
Mhm.
Yes.
Mhm.
We daktari, unaongea vitu zako.
Usikize vizuri. Kijana wangu sikiza vizuri maneno.
We daktari, unajua chenye unasema?
Mm.
Sio kunirukia rukia.
Mm.
Sikiza vizuri kabisa, ufungue masikio yako yote.
Wachana na daktari, huyu anaongea vitu zake.
Nyamaza, nyamaza.
Naongelesha kijana wangu, fungua masikio usikize hayo maneno.
Huyu daktari naona ako na saofyo.
Huyu daktari ako na
Huyu
Wewe
vitu.
daktari ako na saofyo.
tulia, nyamaza huko.
Daktari uko
Wacha niongee tu.
Tunyamaze tusikie vile daktari anasema, ndio maana
na saofyo.
Tumetaka kupata suluhu.
tumemuita hapa tupate suluhu.
Nyamazeni huko.
Sasa simsikie, tusikie daktari anasema nini.
Haya. Haya.
Sasa kila mtu ako na muda yake.
Daktari endelea.
Mm.
Nitawapea muda yenu muongee.
Mm.
Sasa ni muda yangu, acha niongee.
Mm.
Nitawapea hata kama ni masaa 5 nitawapea muongee.
Mm.
Sasa Mama Alan, baada ya kutosheka na vijana wa nje, ukaamua mpaka kuendea kijana yako mwenyewe
Mm.
Yeah, we.
We daktari unajua chenye unasema?
mwenye umezaa.
Wewe.
Na kama kwani mtoto si ni wangu?
Kai.
Wewe wewe wewe.
Ni nini?
Ulilala na mtoto wako?
Na si kijana ni wangu.
Sikia.
Kai.
Sisi tunafikiria watoto wakosefu hata kwa mikono.
Kigai.
Kijana ni wangu. Sasa shida
So kani
Umesikia hiyo?
ni nini?
wako ulale na yeye, si ndio?
Sikia, sikia mbegu sasa mahali inatoka.
Eh?
So kani wako ulale na yeye.
Sasa ulikuwa na expect niishi na mtu kama huyu?
Si afadhali mimi mlikuwa mnasema mimi ni mbaya.
Ulikuwa na
So kani
Si
expect nikae na
wako
afadhali mimi.
mtu kama huyu?
unalala na kijana wako.
Hatuko damoja.
Ujisikilizie hii nini shwali?
Si ni mtoto wangu.
Sikia maneno hapa. Eh?
So kani wako ulale na yeye.
Nyamaza, nyamaza tusikize. Toboa yote.
Mama Alan, Mama Alan.
Kohoa yote daktari, kohoa
Hii.
Sasa hakutosheka mpaka akaamua kuendea mtoto yake.
yote, kohoa yote.
Mm.
Na mtoto yake hakujielewa chenye kiliendelea, lakini hii ndiyo ilifika ikatendeka sawa sawa, kwa sababu ya tamaa za kimwili na mambo mengine yenye sitaki kuongelea saa hii.
Mm. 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 Mm.
Wakati aliona kwamba mtoto yake sasa ako na msichana mwenye ako na pesa na alikuwa anataka hizo pesa, ndio sasa akatoka hapo akaenda kuongea na huyu mama ya Brenda, akamwelezea kila kitu,
Mm. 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 Mhm.
We daktari, we unajua kenye unasema?
kwa sababu pia ni tabia ambazo
Ah, tulia, wacha
Tulieni
zinafuatana,
hawa.
tu kwanza kwa sababu
wako na tabia ambazo zinaendana.
mm.
Sasa hata ikukuwa kazi ngumu ku explain.
Mm.
Hey.
Ndio sasa mama akakuja
Mm.
Guy.
pia akaenda akatongoza kijana, na ndio mambo ikaanzia hapo, na ndio bomba ikaharibika.
Mm.
Hey.
Eh?
We huyu daktari anaongea vitu zake.
Sasa hapa wewe ndio uliweka laana kwa kijana wangu.
We mimi daktari anaongea vitu zake, mimi sijui hizo.
Mjinga wewe. Mjinga kabisa. Hata ni vizuri ulienda huko. Wewe ndio uliingiza laana kwa kijana wangu.
We huyu daktari amekuwa chizi.
Mmeweka laana kwa kijana wangu, mmeweka laana kwa kijana wangu. Mnataka safishwe namna gani?
Daktari we hujui kenye unaongea.
Mama, hebu kaa kimya bana. Kaa kimya.
Tulieni tu kwanza, tulieni.
Na hii yote ni kwa sababu mahali alifika sasa akaenda kutafuta huyu mama ni kwa sababu tamaa ya pesa zilikuwa zimeingia sasa, kwa sababu alikuwa anatamani hizo pesa za kijana yake.
Mhm. Mm.
Sasa hapo ndio ikafika mama pia akaingia hapo, wakaanza sasa kula hizo pesa sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa chanzo cha kila kitu kulianzia hapa, na mimi chenye imenileta hapa sijakuja kutambua kitu na sijakuja kuaibisha mtu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakujanga, tunaongea, kama kosa imetokea tunaongea chini, tunasafisha sawa sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla hatujafika kusafisha, ndio kubali kusafishwa, lazima kama uko na kitu ambacho sio chako lazima kirudi.
Mm. Hiyo nayo ni ukweli.
Kabla hatujafika hapo lazima tuanzie hapa kwanza, kwa sababu kama sio tamaa haingefika hapo, kama si tamaa ya pesa.
Mm. Mm. Before turekebishane. Mm. Mm.
Na kama ni tamaa ya pesa, sasa labda hizo vitu zote
Mm.
Uko na tamaa.
zirudi kwanza.
Mm.
Yes, yes, yes.
Kama fisi wewe.
Aya, sasa bro, wewe umelala na mama yako?
Tamaa.
Mbona unatusi mama Alan wewe?
Nini?
Wewe nyamaza huko.
Nini nisimtusi?
Nyamaza huko.
Tulieni tu.
Mmechafua kijana wangu hapa, hata hana nguvu hata ya kusema mbele ya watu.
Mm.
Nyote
We
Hana nguvu kwani yeye si dume?
mmechafua na wewe ndio ulianza hapa.
Si ni dume bana.
Muone kwenda huko.
Bro, ulilala na mama yako?
Mimi nakumbuka kuna siku tu nimeamka siko sawa. Sikumbuki. Kumbe ndio vitu ulinifanyia mama.
kitu gani?
Sikia.
Alafu unakana.
Na mimi nilikwambia, vizuri nikakwambia ati oh mama sijui nini.
Mimi hakuna kitu nifanya.
Sikia sasa mambo yote hayo.
Amewahi kuja mahali nyumba, kwa ile nyumba?
Si alikuja.
Alikuja kwa hiyo nyumba?
Alikuja. Hey. Aliniambia nataka kukuja kunivisit pia yeye.
Umeenda huko? Eh.
Naendanga.
Unaenda huko? Ushalala huko na yeye mpaka asubuhi?
Tushailala huko.
Mama!
Hey. Hey, jamani.
So bro, umelala na mama ya Brenda na bado umelala na mama yako.
Hey.
Tafadhali mimi, tafadhali mimi.
We, hizi ni gani? Eh?
Laana kwa familia. Hata mtoto wangu
Wewe ulikuwa unajua hiyo?
Sikuwa najua, ndo najua saa hii.
hizo document zikija, uza hiyo nyumba, nunua ingine. Kuna laana kubwa iko hapo.
Kwani documents inarudi? Unasema ati sikirudi.
Zinarudi, zitarudi, zitarudi.
Zinarudi, ndo maana tumeita daktari
Aje, in which way?
Mimi niko hapa kama nyinyi mmeoza, niko hapa kuwatetea hawa watoto mpaka wasimame.
hapa. Ndio maana tumeita daktari hapa.
Zitarudi. Hata kama zitarudi, hata kama kwa magoti zitarudi.
Nipe command.
Mm.
Na ndio maana nimeita daktari hapa to solve things.
Mm.
Nataka daktari anipe command.
Daktari unasema aje?
Sasa mimi chenye imenileta hapa, vile nilikuwa nimewaambia mara ya kwanza, mimi sijakuja hapa kuaibisha mtu.
Mm. Mm.
Sijakuja hapa kuaibisha mtu na sijakuja hapa labda kuharibia mtu jina.
Mm.
Kitu ambacho imenileta hapa, mimi nafuata haki sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Na haki ambayo iko, kuna vitu ambazo za huyu mtoto ambazo anahitaji, kwa sababu mahali amefika anaona ni kama amesalitiwa.
Yeah.
Amesalitiwa na mtu anapenda, amesalitiwa na mzazi, Amesalitiwa na kila mtu, hivyo ndio saizi anahisi saizi, sawa sawa.
Mm.
Na ili roho yake irudi kwa nafasi, hizo vitu ambazo alikuwa ameenda huko kutoa jasho zirudi, sawa sawa.
Mm. Mm.
Zikisharudi sasa yake kwa meza, hapo sasa ndo tunaweza ongea chochote, sawa sawa.
Mm. Mm.
Sasa na nikianza naanza na mama Alan na mama Brenda, sawa sawa, kwa sababu nyinyi ndio vigogo wa hii mchezo yote ambayo imekuwa ikiendelea ya kunyanyasa huu mtoto
Mm. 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 Mm.
Pia wewe naweza kuiguza box wewe hivyo unasema wewe.
na kunyanyasa pia Alan.
Huyu hata kitu hakuna kitu anajua.
Sikia, sikia.
Si kila Wewe unajua nini wewe?
Not everybody is
Wewe.
Hawa mama hawa. Hebu niwaulize, mnavutanga bangi ama ni pombe? Ni pombe gani mnatumia?
We umetupea.
Eh?
Mama Brenda.
Ukatupea.
Nyinyi kuna kitu mnakula?
Mm.
Mama Brenda.
Daktari anasema mm.
Mama Brenda.
Mm.
Naomba hata kama uniheshimu kama daktari lakini niheshimu kama mzee.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na kabla hujaniheshimu, kitu ya kwanza lazima pia ujiheshimu.
Mm.
Kwa sababu kama ungejiheshimu au ungefika mahali pa kulala na kimtoto wa bwana ya mtoto yako. Sawa sawa. Na mimi sitaki kukupeleka huko kote. Chenye imenileta hapa ni kwamba kuna vitu ambazo mko nazo za huyo mtoto.
Mm.
Ameniambia kuna shamba ambaye alikuwa amenunua, ambaye alikuwa amejenga nyumba.
Amejenga hadi nyumba na maji ni halali huko.
Sawa sawa.
Mm.
Title amesema mmechukua.
Mm.
Kuna gari ambazo alikuwa amechukua, imechukuliwa, wewe ndio unatembea nayo saa hii.
Mm. Mm.
Angalau ni mjanja, logbook alificha mbali.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Logbook ya gari.
Mm.
Na unajua mimi napendanga kuanza na mahali mkono inafika.
Mm.
Na mahali penye hata nikimwambia saa hii enda, anaweza enda na arudi. Sawa sawa.
Mm. Mm.
Sasa nataka nikwambie hivi kabla sijaenda mbali. Kabla nitoke hapa.
Mm.
Wewe na mama ya Alan mchukuane tu wawili vile mnaongeanga, unajua ni marafiki wa kufa nipone.
Mm. Mm. Mm.
Wanajuana kwa vilema.
Ni marafiki wa kweli kweli.
Tunajuana.
Mm.
Kila kitu ni moja.
Mm.
Sawa sawa, wakipanga mipango ni moja. Sasa nataka mchukuane, mwende mlete kwanza title deed kwa sababu najua yeye inapatikana. Mimi sitaki kwenda mbali. Hiyo ndio nataka ianze sasa hii.
Na muharakishe.
Mimi siwezi. Mimi hakuna kitu naleta.
Mm.
Utaleta, utaleta.
Sha mutaleta, ndio maana tumeita daktari hapa.
Mpaka lazima ulete.
Siwezi achilia.
So Brenda,
Mtaleta.
Siwezi
Wewe mama, wewe
Lazima ulete.
achilia.
Kwa sababu unajua mara ya
unajisikia kweli wewe?
We
kwanza, kijana,
Maana tumeita
sasa we ni
mara ya kwanza
daktari hapa.
mm.
nilikuwa nalaumu kijana yangu sana.
Mm.
Hata ukiangalia mara ya kwanza nimemlaumu sana, nika nini.
Kumbe hao ni wachawi hapa.
Kumbe hawa kuna vitu, kuna bado mambo iko ndani tunataka kuyajua.
Mm.
Kuna mambo ya kuficha bado. Hii ni juujuu tu ndio unaona wanafunga funga.
Mm.
Na saa hii hata ukoe hapa kuanzia leo huyu funga masikio yake na macho usimuone na usifanye
Mm. Mm.
ni mtoto wangu.
nini.
Mtoto wako tunampoteza.
Mimi ni wacha kae huko.
Lazima niongee na yeye kama mama.
Sasa Brenda, tunataka daktari amesema nataka kwanza title deed at least sasa uende kwa nyumba yako ukae hapo. Huyu atoke huko. Sawa? Kikapu then from there kuna pesa ingine ziko kwa account daktari, hebu tuelezee hiyo story pia.
Sasa mambo na pesa nimekuambia hawa ndio wanajuana vile wameifanya.
Mm. Mm.
Kutoka kijana yangu.
Mm.
Kijana yangu Alan.
Naam.
Habari ya wewe?
Poa, niko sawa.
Kuna siku ulijaribu ku access pesa ikashindikana.
Amechange kila kitu. Amechange password za account zote za bank ako nazo,
Sasa baada
Mm.
kila kitu ako nayo, gari amechukua, title deed ya shamba ako nayo plus na document za nyumba.
Mm. Mm.
Mm.
sasa mambo na pesa, kuna siku ambazo kuna pesa ambazo alitumia za kufanya project.
Mm.
Baada ya kubadilisha password kila kitu, wakajitumia huyu mwanamke mama ya Brenda.
Mm. Mm. Oh, mama, unasikia mamangu vitu zenye anafanya Brenda?
Tena nimetoa mading'ang'a nikusikie vizuri.
Namsikia, namsikiliza.
Toa hizo madinganga. Toa kata tupa huko.
Nimetoa
Ndio uone vizuri na usikie vizuri.
Sasa ni macho usikia ama masikio?
Sasa Alan,
Mm.
sote.
Alan,
Mm.
Mi usikia na sote.
Alan, kama unadhani kuna pesa yote kwa akaunti yako, mtoto yangu, hakuna pesa kwa akaunti.
Mm. Mm.
Pesa zote
Mm.
Eh?
zilitolewa.
Nimekwambia alikuwa amekuja hapa.
Na sio ulikuwa umeniambia utanipea leo 300,000.
Nimeambiwa ni 300,000 si 500 zitatolewa.
Ziko.
Zinatolewa wapi? Unarudi nyumbani kama umekauka.
Daktari.
Ziko.
Daktari ngoja.
Mm.
Hizo pesa zimechukuliwa na nani?
Pesa zilichukuliwa.
Na nani?
Wenyewe wanajuana wako hapa.
Hapana, nitajie tu mmoja nimchafue, nitajie tu mmoja.
Utamchafuaje? Tulia kwanza wewe, hata tunatafuta bado hata our daughter hajani.
Wewe heshimu daktari pia.
Ngojea.
Heshimu na unamtongoza.
Sasa Alan,
Heshimu daktari na mjiheshimu.
Sinamtaka.
Mhm.
sasa Alan, nikikuwa hapa tafadhali, nikikuwa hapa ndio
Daktari tutaongea naye nyuma ya tent.
Mm.
masharti.
Mm.
Hakuna mambo ya kupiga kelele, kuna mambo ya kupigana, sawa sawa.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama mngesuluhisha, kama siko mngesuluhisha, lakini niko hapa, nataka pia mnaheshimu amri ambaye napeana na uadilifu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Alan, mambo ya kupigana hapana, sawa sawa.
Mm.
Sasa kabla hujaenda mbali, mimi sitaki mambo na pesa.
Kuna vile walikuwa wamejadiliana waenda wagawane baadaye. Sasa kuna mahali wameweka na wamelock, haiwezi toka leo.
Mm. Mm.
Na nimekuambia mimi leo siwezi toka bila kupata chochote na kitu ambacho iko karibu title deed.
Mm. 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 Title deed.
Sasa naomba Mama Alan na Mama Brenda kama mnaweza toka kidogo muongee kama dakika 5, mwende mlete hiyo title deed.
Mm. Mm. Mlete. Mm. Mm. Na hiyo atoka kwenye nyumba ya Brenda.
Hiyo sasa tunamalizania hapa,
Yes.
Sasa mimi nitoke niende
wakileta kumaanisha waende.
Walete kila kitu.
wapi?
Tunaenda wapi?
Mimi nirudi ushago tena?
Muende muongee,
Endeni, si mnajua mahali iko.
Mimi nirudi ushago?
mrudishe vitu zangu.
Tokeni hapa muende.
Huyu hajui chenye nasema.
Venye mnashikananga
Wewe ndo hujui kitu
Mimi kwanza nakuanga na
mkiongeleshana.
unafanya. Wewe ndo hujui kitu
allergy ya kugusa
Harakati
unafanya.
mchanga. Mimi
Wewe ndo
mchanga
nakuanga na
hujui kitu
gani?
allergy.
Tokeni hapa muende muangalie,
unafanya. Mtoke muende mjue
Mimi niko na
muende mlete
vile
allergy.
chenye mnaleta.
mtaongea.
Hapana, hapana.
You bring our properties.
Mnatusumbua akili. Mmetukula akili kutoka airport, mnatukula akili mpaka saa hii hapa.
Kumbe mnajuana.
Kumbe kuna
Mimi nakuanga na allergy ya kulima. Sasa nitafanya nini?
unakuwa na haja ya kulima na ulikuwa unalima.
Usijali, utalima. Hata kaa uko nayo utalima.
Ngoja. Title deed unaleta ulete.
Allergy ya mchanga bana, hata nikigusa
Title deed unaleta
Hadi si
najikunanga.
Kwani saa hii unatembea kwa hewa?
tuko nayo.
Saa hii unatembea kwa hewa.
Eti wewe unasema uko na allergy ya
Ya mchanga.
Kwani saa hii unatembea kwa hewa?
kulima?
Ya kwanza kulima.
Unakuwa na allergy ya kulima?
Hapo mahali umekanyaga ni kwa hewa.
Uwezi.
Siwezi haki, sijui nifanye.
Eh.
Mi siwezi
Ako na mabawa.
Uko na mabawa wewe
achilia.
Kuna mabawa umefly.
unapaanga.
Siwezi.
Una fly sana.
Wewe unajua mama yako ako na allergy ya kulima.
Ni maringo, achana na huyu ajui kitu anasema.
So tufanye aje? Ajua wataki kwenda kuleta. Tufanye aje Brenda? Unajua wewe ndio utaongea na daktari.
Nipe command.
Hmm?
Mm.
Akupea command. Ya unataka wapanishiwe ama unataka walete tu?
Wapanishiwe.
Mm.
Wasipoleta hiyo nini?
Mm.
Wapanishiwe.
Apigwe kanishi hapa
Punish kali tuone vile kutaenda.
tuone ve kutaenda na hiyo allergy ya mchanga tunataka kuiona leo.
Nani?
Nataka kuona hiyo allergy ya mchanga.
Utailamba hiyo, utainama hapo. Mm.
So daktari wewe ongea naye sasa kwambia nataka command gani?
Sasa mara ya mwisho kabla, unajua mimi naye
Mm.
mimi sifurahi kabisa wakati huwa napanisha mtu, kwa sababu ndio nipanishe mtu na kuanga nimefika mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
Sasa mara ya mwisho Mama Alan, tafadhali.
Mm. Mm.
Unajua mahali title iko? Ndio mala.
Mi sijui.
Haujui mahali title iko?
Mm.
Mama Brenda, unajua mahali title iko?
Najua, mi najua.
Unajua mahali iko? Sasa kama unajua mahali iko, naomba tu uondoke uende ulete.
Mm. Mm.
Na ukileta tutaongea mambo mengi.
Mi siendi daktari.
Mm.
Mi siendi. Mi siwezi achilia hiyo nini. Hiyo title deed aje sasa.
Eh?
Aje sasa.
Mbona unashikilia mali ya wenyewe na si yako?
Like seriously, mi nirudi ushago.
Yes, urudi huko
Nimekataa.
Nikuulize,
ulime.
Kama mbaya mbaya,
sikiza,
Ufunge buzi,
kama mbaya mbaya.
Sikia huyu.
ufunge mbuzi.
nikuulize.
Aha.
Wewe kuna mazuri unatakia mtoto wako?
Mm.
Wewe naye unaingililia wapi?
Naingililia kwa sababu nataka vitu zao
Jibu swali.
This is my daughter.
zirudi.
So, oh, sahi mimi ndo mtoto wako.
Also is my daughter.
How? In which way?
Wako na my son, is my daughter
Sahi mimi ndo mtoto wako.
You are related through nini marriage and we are related through blood.
also. Sikia, endeni tokeni hapa, hata mnafanya watu tutapike bure.
Through blood ndo nafanya fanya hivi vituko.
Tokeni hapa mwende, mtafanya watu tutapike bure na endeni mtafute venye mmeambiwa lete
Title deed utaleta ulete wewe.
Sitaki kuenda na pressure.
title deed.
Muende mtoe hizo
Huyu akitoka kwa huyu mko
Mbona
properties zangu mrudi hapa.
related. Are you related?
sikiza.
Sitaki mambo mingi.
Answer my question. Are you related with her?
Kama wewe uko related ni unamtesa, mbona hutaki
Yes, we are related.
This is my
But thank you.
kumpea vitu zake?
Mbona
daughter.
Which means hata
unanitesa na tuko related in blood?
Now we are related through blood.
anaweza kudisown saa hii,
Related nini?
Ah, we, si aongee.
anaweza kudisown saa hii, you are not her mother.
Mbona we unaongea?
Eh?
Mbona unaongea?
Ungekuwa you are, ungekuwa mama
Wacha mama
Yeye
yake kabisa.
Naongea because he's right.
aongee. Yeye ndiye ameita daktari.
Yeah,
We
Because ako right.
ungekuwa mama yake kabisa.
unaingililia wapi?
Because ako right.
Ah.
Ungekuwa unafanya hizo vituko. Amngekuwa mnafanya hizo vituko.
We kwenda huko.
Sawa bro.
Akwende wapi?
Mbona unaambia ule peke yake aendee title deed na uambii mama yako?
Si amesema anajua mahali penye iko, huyo amesema ajui.
Eh.
Endea.
Wanajua daktari amesema wote wanajua.
Wanajua wote, wanajua.
Endeni, endeni title deed, endeni.
Mtoke muende mulete.
Kwanza wewe
Ati uende wapi?
Kwanza angalia, toka hata uende ndio mbembeleza tini
Kwanza mimi nini?
wewe unaniambia
Mtoke ama tuwatoe
akupatafutie kwa
kwa nini?
hapa.
50. Unajua hapa hakuna kitu.
Iko.
Hakuna. Umesikia pesa yote imepelekwa huko. Sasa enda tafadhali tu
Hakuna kitu.
Sasa unajua mimi ni mtu ambaye naenda na masaa,
mama.
Mm.
na wakati mnaendelea kusimama hapa hiyo ni kama ni madharau.
Mm.
Kumaanisha mmedharau umri yangu, mmedharau kazi ambayo nafanya, na mmedharau mpaka advice ambayo nawapatia.
Mm.
Na sasa ikifika hapo unajua vile mimi nafanya kazi.
Mm. Mm.
Hiyo ni kama umenidharau, umenirudisha mpaka chini kabisa. Sawa sawa.
Mm.
Mtoto yangu, umesema upate punishment.
Mm. Yes, punishment.
Unataka wafanye nini?
Wajikune.
Apigwe hiyo tuone allergy ya mchanga sisi.
Wajikune.
Mm.
Nataka kuona allergy ya mchanga.
Walambe hiyo mchanga. Tunataka kuona hiyo allergy.
wakule nyasi.
Wajikune kabisa.
Wewe unataka wajikune?
Na ikiwezekana pia wakule nyasi.
Mm.
Mm.
But unachagua moja gani?
Wajikune.
Haya.
Nataka wajikune.
Yes.
Eh.
Ningeshangaa tukule nyasi kwani tumekuwa ng'ombe.
Kabisa kabisa hadi ngozi itoke. Hii rangi ya dhao iishe. Hii rangi ya dhao, hii rangi ya dhao iishe.
Ningeshangaa tukule nyasi kwani tumekuwa ng'ombe.
Kwa hiyo
Yes.
Umeridhika na kujikuna.
nyinyi hata kufananishwa na mbuzi ni sawa.
Wewe hata unaweza hata seduce ng'ombe
Kwani tumekuwa ng'ombe?
Haya.
Nyinyi ni ng'ombe tu.
wewe.
Unaona ni
Haya sasa.
Nyinyi ni ng'ombe.
mimi niko sawa kama naweza seduce ng'ombe.
Sawa.
Si niko
Sasa hata
Ah, uko fine nini na
fine, niko bie, niko bie.
Nyinyi mko na ng'ombe haina akili.
ujiheshimu, uheshimu mwili yako. Thank you.
so, kujikuna pia, ujikune ama?
Pia wao wana
Ah.
Eh?
akili.
Basi.
Mimi si
Eh.
Pia wao wana akili.
tutaona hiyo nikijikuna.
Sikia kija.
Unasikia?
Ng'ombe inaongeanga na ng'ombe.
Ng'ombe inaongeanga na Sasa ng'ombe mbili tokeni mwende mwonge.
Ah ah, si
Ng'ombe mbili,
Sikuwa najua nyinyi ni mang'ombe.
mnaongelesha mang'ombe.
ng'ombe mbili endeni muongee.
Aya, tokeni muende mang'ombe.
Mnaongelesha mang'ombe.
Na sasa
Yeah.
Mtoke muende.
si we mwenyewe ni ng'ombe, ng'ombe uzaa ng'ombe. Pia we ni ng'ombe.
Oh, mi ni ng'ombe, mimi na nimekuweka.
Hiyo sasa sasa hiyo si
Na, nani?
Ona huyu.
yake.
Ewe.
Mimi si ng'ombe.
Ni kama sisi wote ni
Eh.
Pia mi si
Si
mang'ombe in
oh.
mang'ombe kwa sababu
short. In short tu
Nyinyi wawili
nyinyi ndio mang'ombe.
sisi wote ni ng'ombe.
ndio mang'ombe, ma prostitute, ma whatever, manini.
Sawa. So
Yeah.
Aliona hawezi kaa na ng'ombe akafukuza ng'ombe akabaki
sawa, wacha tumalize.
Wewe hata wewe ni ng'ombe
yeye.
Kule nyasi.
mdogo.
Kumbe
Muende mkule nyasi.
Aya, so unataka na kujikuna huwezi jikuna pia.
kijana yangu ameanza kufunguka akili. Kijana yangu ameanza kufunguka akili.
Ah, hata hiyo nataka kuona hiyo kujikuna.
Oh, pia huwezi jikuna.
Huyu hakuna kitu anajua.
Ai, aje.
Sasa chagua moja. Daktari.
Yes.
Ile yenye itafanya vizuri ni gani unaona tafanya?
Vile nimeelezea, wamenidharau, wamenidhalilisha, hawajaniheshimu na wako na makosa.
Mm. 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 Mm.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nipeane command, wajikune, waende walete hiyo title, alafu kazi iendelee.
Mm. Mm. Mm.
Sawa sawa. Sitaki kupoteza wakati.
Thank you.